Holy Spirit, I ask you to help your people that we are going to read your message, your words now. And we ask you for help. Help me for me to pass this message to your people. And help your people for them to understand it. Make it clear in their minds. For when they leave your house today, they know what they have to do. Oh, Holy Spirit, I ask you to help each person that are here right now. Don't let them to leave your house without learning what you want to talk to them. I ask you in Jesus' name. Say Amina. So in the book of Galatians, then in the New Testament,
Kwenye kitabu cha Wagalatia kwenye Agano Jipya kule,
Galatians in chapter 6.
Wagalatia sura ya 6.
Galatians
Wagalatia
in chapter 6.
sura ya 6.
Did you find it?
Mmeshaipata Wagalatia?
Pastor, we can put it here as well. Galatians chapter 6, verse 7.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
So we read like this.
Kwa hiyo tunaisoma kama hivi.
Let me find it here quickly here. Oof. Let us read that together with the pastor.
Tusome hapa. 1, 2, 3. Inasemaje? Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho.
So pay close attention.
Kwa hiyo hebu sikiliza vizuri.
Here we read that God cannot be mocked.
Kwa hiyo hapo tumesoma kwamba Mungu hadhihakiwi.
People, they think that they can play with God.
Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba wanaweza wakacheza na Mungu.
They do things in a hidden way.
Yaani wanafanya vitu kwa kujificha.
They hide things, wrong things doing by other people.
Yaani wanaficha yale mambo mabaya ambayo wanayafanya mbele za watu.
And they think that God does not know.
Na wanafikiria kwamba Mungu yeye hajui.
That God doesn't see.
Mungu yeye haoni.
The Bible is clear says,
Kwa hiyo Biblia iko wazi inasema, Msidanganyike.
do not be deceived. In a simple way to understand, do not deceive yourself.
Kwa hiyo kwa njia rahisi anatuambia usijidanganye wewe mwenyewe.
God is not mocked.
Mungu hadhihakiwi.
For whatever
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
a man sows, that he will also reap.
ndicho atakachovuna.
If you like it or not.
Kwa hiyo upende usipende.
If you plant what is good,
Kwa hiyo kama ukipanda mema,
you have to reap what is good.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uvune kilicho chema.
If you want to reap what you sow is bad,
Kwa hiyo kama ukipanda mabaya,
doesn't matter how long it is going to take,
kwa hiyo haijalishi itachukua muda gani,
but you're going to reap what is bad.
Lakini wewe utavuna yaliyo mabaya,
Because the word of God have to be fulfilled.
Kwa sababu neno la Mungu linatakiwa litimie.
We were reading the Bible
Kwa hiyo tulikuwa tunasoma Biblia
about the choice of David.
Kuhusu machaguo ya Daudi.
When the prophet Samuel went to the house of Jesse, David's father,
Kwa hiyo nabii Samueli alipoenda katika nyumba ya baba yake Daudi,
they brought all the brothers of David.
Kwa hiyo waliletwa kaka zote wa Daudi.
They were men of war.
Kwa hiyo walikuwa ni wanaume wa vita, Walikuwa ni wanajeshi,
They were soldiers. They were ready to go and fight.
Walikuwa wako tayari kwenda kupigana,
But God rejected all of them.
Lakini Mungu aliwakataa wote.
God said like this, I don't see as men see.
Kwa hiyo Mungu akasema mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
The men see the outside,
Mwanadamu yeye anaangalia nje, Anaangalia mwonekano,
the appearance. But God said he sees the heart.
lakini Mungu akasema yeye anaangalia moyo.
So when they brought David,
Kwa hiyo walipomleta Daudi, Daudi yeye ambaye alikuwa sio mwanajeshi,
that was not a soldier. He was taking care of the animals, the sheep of his father.
yeye alikuwa anachunga kondoo za baba yake.
A young boy.
Kwa hiyo kijana mdogo.
And then Samuel said, God said to Samuel to anoint David.
Kwa hiyo kisha Mungu akamwambia Samueli, mtie mafuta huyu ndiye.
Why?
Kwa nini?
Because the heart of David, keep these words, the heart of David
Kwa sababu moyo wa Daudi
was according to the heart of God.
ulikuwa unampendeza Mungu.
The brothers, they had good appearance.
Kwa hiyo kaka zake walikuwa wana muonekano mzuri.
It's like Christians.
Kwa hiyo ni kama Wakristo.
You know Christians from far ahead.
Yaani Mkristo unamuona toka mbali, yaani wote wanafanana,
They all look alike. They walk like, they dress like.
wanatembea yani wanafanana, wanavaa mavazi yao wanafanana.
From far, that person is a Christian.
Yaani kwa mbali tu unamwona huyu ni Mkristo huyu, lakini hujui ni kitu gani kilichopo ndani yake.
But you don't know what is inside. God, He looks inside of us.
Kwa hiyo Mungu yeye anaangalia ndani yetu.
I understand.
Mmeelewa vizuri hapo?
God wants to see the intention of our hearts.
Kwa hiyo Mungu yeye anataka kujua makusudi ya mioyo yetu.
And then you say, but if I am in the church Sunday morning,
Alafu kama unasema mbona nipo kanisani Jumapili asubuhi,
what's the intention of my heart?
sasa kusudi la moyo wangu hapo ni lipi sasa?
You only know.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unaijua,
You can answer it to yourself.
unaweza ukajijibu wewe mwenyewe.
But listen to this.
Lakini hebu sikilizeni hivi.
When we read here, if you can open your Bible there,
Kwa hiyo kama unaweza ukafungua Biblia yako
in the book of First Kings in chapter 4.
kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4.
First Kings
Wafalme wa Kwanza
in chapter 4.
sura ya 4.
You are going to see
Kwa hiyo utaenda kuona
First Kings chapter 4,
Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 30
verse 30 and verse 31.
na 31.
It says,
Inasema,
thus Solomon's wisdom excelled the wisdom of all the men of the East and all the wisdom of Egypt.
hekima ya Suleimani ikapita hekima ya watu wote wa mashariki na hekima zote za Misri.
For he was wiser than all men, than Ethan the Ezrahite, and Heman, Chalcol, and Darda, the sons of Mahol. And his fame was in all the surrounding nations.
Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka.
So here the Bible says to us, look at me, all of you, please.
Kwa hiyo wote mwangalieni askofu sasa. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia sisi kwamba
Solomon, the son of David,
Suleimani mwana wa Daudi,
the one that God chose because he had a different heart.
mtu ambaye alichaguliwa na Mungu kwa sababu yeye alikuwa na moyo wa tofauti.
The Bible says he was the wisest man.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba huyu Suleimani ndo alikuwa na hekima zaidi.
The people, they were impressed how wise he was.
Kwa hiyo watu walikuwa wanavutiwa jinsi alivyokuwa na hekima.
So when people look at him,
Kwa hiyo watu wakimwangalia walikuwa wanavutiwa.
they were impressed.
How I wish to be like this man.
Natamanije na mimi kuwa kama huyu mtu.
How I wish to have the intelligence of this man.
Natamanije kuwa na hekima ya mtu huyu.
Maybe that is what happens to you.
Kwa hiyo pengine na hichi ndicho kinachokutokea na wewe.
You start comparing yourself with others.
Yaani unaanza kujilinganisha wewe na watu wengine,
Because you look at the exterior.
kwa sababu wewe unaangalia nje.
You don't know what's inside the heart.
Kwa hiyo haujui ni kipi kilichopo ndani ya moyo wa mtu.
So you start following people that are down,
Kwa hiyo wewe unaanza kuwafuata watu ambao wako chini, watu ambao sio waaminifu,
that are unfaithful. And you say that you want to be like them.
alafu unasema unataka kuwa kama wao.
These are people that do not have their own identity.
Kwa hiyo hawa ni aina ya watu ambao hawana utambulisho wao wao wenyewe.
They look at people
Yaani wanaangalia watu
and they say, wow, how I wish to be like this person.
wanasema natamanije na mimi ningekuwa kama huyu mtu.
God said, we don't look the outside.
Kwa hiyo Mungu yeye amesema haangalii nje, yeye anaangalia wapi?
We look inside.
Ndani.
So David, the father of Solomon,
Kwa hiyo Daudi baba yake Suleimani,
God chose him because he had a different heart.
kwa hiyo Mungu alimchagua yeye kwa sababu alikuwa na moyo wa tofauti.
To Solomon, God gave all the wisdom.
Kwa hiyo kwa Suleimani Mungu alimpatia hekima zote.
That is why it says on verse 30,
Kwa hiyo na ndio maana inasema mstari wa 30,
thus Solomon's wisdom excelled the wisdom of all the men of the East and all the wisdom of Egypt.
hekima ya Suleimani ikapita hekima ya watu wote wa mashariki na hekima zote za Misri.
But now, this wisest man,
Lakini sasa huyu mtu mwenye hekima,
he didn't watch.
kwa hiyo yeye hakuwa mwangalifu,
Because being wisest,
kwa sababu akiwa mwenye hekima zaidi, lakini sio kwa Mungu.
but not to God. Because when you go a bit forward in chapter 11, First Kings chapter 11,
Kwa sababu ukienda mbele kidogo, kitabu hicho hicho sura ya 11 na mstari wa kwanza,
in verse 1, the same book, First Kings chapter 11, verse 1,
Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza inasema,
it says, but King Solomon loved many foreigner women, as well as the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, Ammonites, Edomites, Sidonians, and Hittites.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti,
From the nations of whom the Lord had said to the children of Israel, you shall not intermarry with them, nor they with you. Surely they will turn away your hearts after their gods. Solomon clung to this in love.
na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda.
And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines. And his wives turned away his heart.
Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wake zake wakamgeuza moyo.
4.
It was so when Solomon was old that his wives turned his heart after other gods, and his heart was not loyal to the Lord his God, as was the heart of his father David.
Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
So let's understand it here.
Sasa hebu tuelewe hapa.
The wisest man
Kwa hiyo mtu mwenye hekima zaidi kwa dunia nzima.
for the world. Now he married 1,000 women,
Kwa hiyo sasa hivi ameoa wanawake 1,000,
700 wives,
wake zake 700 na nyumba ndogo hizi 300.
300 concubines. He took people, the women's,
Kwa hiyo amewachukua wanawake,
from the nations God had said for the people of Israel, none of them to marry people from those nations.
yani amewachukua wanawake kutoka kwenye mataifa ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli msiingie kule kuwaoa wao.
And he did it.
Alafu yeye akaenda,
Because outside,
kwa sababu nje yake.
he was the most intelligent man.
Kwa hiyo nje alikuwa anaonekana ndio mtu mwenye hekima zaidi,
But his relationship with God
lakini mahusiano yake na Mungu yalikuwa dhaifu.
was poor. And why he did that?
Na kwa nini alifanya hivyo?
When you read in the Bible,
Kwa hiyo unaposoma kwenye Biblia,
Solomon was a king that never had a war.
kwa hiyo Suleimani yeye alikuwa ni mfalme ambaye hajawahi kupigana vita, hakuwa na vita kabisa.
He never fought a war.
Yaani hajawahi kupigana vita.
Because it's like this, when he was marrying these women from those nations,
Kwa sababu ni kama hivi, anapowaoa mabinti hawa kutoka kwenye hayo mataifa, kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa amani.
so they were living in peace. Because he was making part of those nations as well.
Kwa hiyo ni kama vile ndio alikuwa anashirikiana nao yale mataifa, na yeye ni sehemu ya hilo taifa.
We have people today like that.
Kwa hiyo tunao watu leo wako kama hivi,
You want to be loved by everyone.
yaani wewe unataka kupendwa na kila mtu,
You don't want people to come against you.
yaani hautaki watu wawe kinyume na wewe,
So you want to be friends with them.
yaani wewe unataka kuwa na urafiki nao, unataka kuwapendeza wao.
You want to please them. Doesn't matter if what you have to do is against the will of God.
Kwa hiyo haijalishi hata kama kile unachotakiwa kufanya, hata kama kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, yaani wewe uko tayari kufanya,
You are going to do it. Because you do not want to be persecuted.
kwa sababu wewe hautaki kuteswa na wale watu,
Because you don't want to be chased away from your house.
hautaki kufukuzwa nyumbani kwenu,
Because you do not want to lose your job.
kwa sababu hautaki kuipoteza kazi yako.
So that was what Solomon did.
Kwa hiyo na hichi ndicho ambacho Suleimani alichokifanya.
Now we are not talking about someone that had no knowledge.
Kwa hiyo hatumzungumzii mtu ambaye alikuwa hana ufahamu wowote, maarifa yoyote.
The Bible says that he was the wisest,
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ndio alikuwa mwenye hekima zaidi, lakini matendo yake alikuwa anafanya kama mtu mpumbavu.
but acted like the foolish. Who is understanding what I say here?
Nani ameelewa tunachokisema hapa?
Because he got involved
Kwa sababu alijihusisha.
with things that God said for not only him, but all the people of Israel. Don't get involved with the people of these nations.
Kwa hiyo alijihusisha na watu ambao Mungu yeye mwenyewe aliwaambia taifa zima kwamba msijihusishe na watu wa mataifa mengine.
Do you know who is this foreign women
Sasa unajua hawa wanawake wageni leo ni wakina nani?
that Solomon, he got involved with?
Ambapo Suleimani yeye ndio alijihusisha nao,
That says there on verse 1, the Edomites,
ambapo inasema kwenye ule mstari wa kwanza pale wa Edomi, wa Sidoni, Wahiti, wa Moabi.
the Sidonians, the Hittites, the Moabites. Do you know who these women are today?
Unajua hawa wanawake wa kigeni leo ni wakina nani?
I wrote a list here.
Kwa hiyo ameandika orodha hapa,
Is the people that you are getting together with.
ni wale watu ambao unakuwa pamoja nao.
Lies,
Uongo,
Lies.
Uongo.
People who live in lie.
Watu wanaoishi katika uongo.
Your life is not what you try to show to people.
Yaani maisha yako sio yale ambayo unajaribu kuwaonyesha watu.
And I'm not going to give any example here, I just want you to think.
Yaani hata toa mfano mwingine, lakini wewe mwenyewe hebu fikiria.
The Bible teaches us,
Kwa hiyo Biblia inatufundisha sisi,
God said to us for us to be out of all these I'm going to read here.
Kwa hiyo Mungu anatuambia sisi tuwe mbali na haya yote, mengine ndo anaenda kuyasoma.
The same way Solomon got married with those women.
Kwa hiyo kwa njia ile ile kama Suleimani alivyofunga ndoa na wale wanawake,
Maybe you are in the same situation.
Kwa hiyo pengine na wewe upo kwenye hali hiyo hiyo.
Gossips, even inside of the church,
Usengenyaji, usengenyaji pia hata ndani ya kanisa.
you are living gossips,
Yaani mnaishi kwa kusengenya, yaani mnaongea tu maneno, unasema uongo, wizi,
telling stories, lies, thefts, that's take things that's not yours,
yaani unachukua kitu ambacho sio cha kwako.
even if it's little, small, what?
Kwa hiyo hata kama ni kidogo nini hicho.
These are the Sidonians, the Edomites, the people that Solomon started getting involved with.
Kwa hiyo Kwa hiyo hawa ndio Wasidoni, Waedomi, Wahiti, inamaanisha ndio ambao Suleimani yeye alijiingiza kwenye mahusiano nao, kuwa na wanawake wengi, wanaume wengi,
Humanizing, and then addicted,
alafu pia ulevi,
still smoking, drinking, and heavy drunk, and so on.
yaani bado ni mtu ambaye unavuta sigara, unakunywa mapombe,
And maybe hidden dating
alafu pengine ni yale mahusiano ya kificho,
that no one you know.
yaani uko kwenye mahusiano ambayo yamejificha, yaani hakuna yote anayejua kwamba uko kwenye mahusiano, kwamba yani unajificha, mtu hajui chochote unachokifanya.
What I'm doing. Do not be deceived.
Msidanganyike, Mungu hafanyaji
God cannot be. What the man plants,
chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyaje, Ndicho atakachovuna.
you do what? We reap. And that's what happened to Solomon.
Kwa hiyo na hichi ndicho ambacho kilitokea kwa Suleimani.
Those women made him to turn his heart
Kwa hiyo wale wanawake waligeuza moyo wake kutoka kwa Mungu.
out from God. And the Bible says that he didn't have the heart like his father David.
Na Biblia inasema kwamba hakuwa na moyo kama wa baba yake Daudi.
What made God choose David?
Kwa hiyo ni kitu gani kilichomfanya Mungu amchague Daudi?
The heart.
Nini? Moyo wake.
When they brought his brothers,
Kwa hiyo walipoletwa kaka zake,
God said, no, I don't see the exterior.
kwa hiyo Mungu yeye akasema mimi siangalii nje, mimi naangalia wapi?
I see the heart.
Moyo.
Anointed David.
Kwa hiyo ndio maana mtie mafuta Daudi.
Now, outside,
Kwa hiyo sasa nje,
Solomon was the wisest.
Suleimani ndo alikuwa mwenye hekima zaidi, lakini moyo wake ulikuwa mbali na Mungu.
But the heart was far from God. Is it easy for you to understand?
Ni rahisi kuelewa? Mmeelewa vizuri mpaka hapo?
Who is understanding very well?
Nani anaelewa vizuri? Inua mkono kama unaelewa.
So that is what it says.
Kwa hiyo hivi ndivyo inavyosema hapa.
And people, you have to see.
Na wewe unatakiwa uone.
If you are not getting involved,
Unatakiwa uone kama wewe haujiingizi,
with what God said, don't get involved in these things.
Yaani haujihusishi katika vitu ambavyo Mungu alisema usijihusishe na vitu hivyo.
Even though he was wise,
Kwa hiyo japokuwa alikuwa ni mtu mwenye hekima, lakini alipotea.
but he got lost. Excuses.
Unatoa sababu, visingizio.
Maybe you say, is it danger? Yeah, it is.
Yaani ni mtu ambaye unaweza kuwa ni hatari, ndio ni hatari.
You keep giving excuses to yourself.
Yaani unaanza kujitolea sababu wewe mwenyewe.
I was starting this prayer today, this meeting today.
Kwa hiyo alikuwa anaanza maombi haya, ibada hii ya leo, na alikuwa anafikiria hapa,
And I was thinking here, you wake up very early in the morning
umeamka asubuhi na mapema, unaenda zako kazini,
to go to the job, and you do it not because you want to.
Yaani unafanya ile kazi sio kwa sababu unataka,
It's an obligation.
Yaani ni lazima.
You have to reach there at that time.
Yaani unatakiwa ufike kwenye ile kazi pale muda ule.
So you sacrifice
Kwa hiyo unafanya dhabihu hii, unafika kazini kwako mapema,
to reach your job early. The time that was accorded for you to reach there.
ule muda ambao umepangiwa kufika kazini kwako.
To come to the church
Sasa kuja kanisani, yani kuja kanisani sio lazima, ni chaguo lako.
is not an obligation. It is your choice. If I do it to men outside as an obligation,
Kwa hiyo kama kule nje kwa mwanadamu nafanya kama lazimiko,
why I'm not going to wake up early
sasa kwa nini niamke asubuhi na mapema,
without any obligation?
yani pasipo lazimiko lolote,
But I want to be in the house of my God early.
bali mimi ninataka kufika nyumbani kwa Mungu wangu mapema.
It depends on our relationship with God.
Kwa hiyo hii inategemea mahusiano yetu na Mungu yalivyo.
So here there is a list
Kwa hiyo hapa kuna orodha
of things that God wants you to be out.
ya vitu ambavyo Mungu anataka uachane navyo,
And maybe you are getting involved with it.
alafu pengine wewe ndo unajihusisha na vitu hivyo.
Let me read again for us to move on.
Sasa hebu ngoja asome tena hapa ili tusonge zetu mbele.
It is pornography,
Kwa hiyo pengine ni kuangalia picha za ngono, unatoa sababu, mahusiano ya vificho, ulevi, kuwa na wanawake wengi, wanaume wengi, wizi, usengenyaji, uongo na mengine mengi.
excuses, hidden datings, addictions, humanizing, thefts, gossips, lies, and many other things. These are the women that we can say that Solomon got involved with.
Kwa hiyo na hawa ndio wanawake ambao kwa leo tunaweza tukasema Suleimani alijihusisha nao mahusiano.
For us to finish, verse 5 and 6, let us read here.
Sasa hebu tumalizie mstari wa 5 na wa 6 tusome hapa.
Verse 5.
Mstari wa 5.
For Solomon went after Ashtoreth, the goddess of the Sidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites.
Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashitoreti, mungu wa kike wa Sidoni, na Milkomu, chukizo la Waamoni.
Solomon did evil in the sight of the Lord and did not fully follow the Lord as did his father David.
Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
So here you see,
Kwa hiyo hapa unaona,
he turned the women that he got involved with made him to turn his heart from God.
kwa hiyo wale wanawake alioingia nao mahusiano waligeuza moyo wake kutoka kwa Mungu.
This list we read for you here
Kwa hiyo hii orodha ambayo tumeisoma hapa,
is making you to turn your heart out from God.
kwa hiyo hivi vitu tulivyovisoma ndivyo vinavyogeuza moyo wako kutoka kwa Mungu.
And remember what we said here. We started saying the Bible says God cannot be mocked.
Kwa hiyo kumbuka tulivyoanza mahubiri haya, tulisema kwenye kile kifungu cha mwanzoni kwamba Mungu hadhihakiwi.
What the man plants,
Kwa hiyo apandacho mtu hicho ndicho atakachovuna.
he will reap. Then you say you are in the church for a long time.
Alafu unasema niko kanisani kwa muda mrefu, wala haui huru.
You do not get free from whatever, either evil spirits, either disease or curses or whatever.
Yani haui huru kama ni laana, kama ni magonjwa, yani tatizo lolote lile,
Don't receive the Holy Spirit.
na haumpokei Roho Mtakatifu.
You say that you have the Holy Spirit.
Kwa hiyo unasema una Roho Mtakatifu,
But where are the fruits?
lakini matunda yake yako wapi?
When you look for the fruits of the Holy Spirit, you don't find it.
Kwa hiyo unapoyatafuta matunda ya Roho Mtakatifu hayaonekani.
And then you have doubts.
Alafu kisha unakuwa ni mtu mwenye mashaka,
You don't know if you really have or not the Holy Spirit.
yani hujui kama kweli una Roho Mtakatifu au hauna.
And when you have doubts, because you don't have.
Kwa hiyo unapokuwa na mashaka ni kwa sababu hauna.
And why?
Na kwa nini hauna?
Because of the people, I mean, here Solomon, he was Getting together with those kind of people God said, don't get involved with them.
Kwa hiyo kwa nini hauna Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu wewe mwenyewe unajihusisha na vitu ambavyo kama vile Mungu alivyomwambia Suleimani, usijihusishe na wanawake hao,
And you are doing that.
alafu wewe ndio unaenda unafanya.
Maybe you are doing that.
Kwa hiyo pengine unafanya hivyo,
And then you are an intelligent person.
alafu wewe ni mtu mwenye hekima, unawekeza kwenye masomo yako,
You are investing in your studies, in your profession.
kwenye taaluma yako,
You want to know many things.
yaani unataka kujua vitu vingi, yaani watu wanakuangalia wewe,
People look at you. They wish to stay where you stay,
yaani wanatamani kukaa unapokaa wewe,
to eat what you eat,
wale kile unachokula wewe, wavae vile unavyovaa wewe, yaani wanatamani kuwa kama wewe,
to dress the way you dress. They wish to be like you. But they don't know how is your heart towards God.
lakini hawajui moyo wako ukoje mbele za Mungu.
Maybe they in your place of work.
Na hata kule kazini kwako, yaani wanasema nikikuangalia,
They say, but I look at you. And they see something that you know is not true.
yaani wanaangalia kitu ambacho wanajua kabisa kwamba wewe hauko hivyo,
Because of the kind of life you chose to live.
kwa sababu ya aina ya maisha ambayo umechagua kuyaishi.
And it leads people to sin.
Kwa hiyo na hiyo ndiyo inayowapelekea watu kutenda dhambi.
The sin separates man from God.
Kwa hiyo dhambi ndiyo inayomtenga mtu na Mungu.
Jesus was on the cross.
Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa yuko msalabani.
The Bible says he took upon himself
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alijitwalia yeye mwenyewe, alijitwalia dhambi zetu.
all our sins. Is it or not?
Ni kweli au sio kweli?
He made a prayer.
Kwa hiyo alifanya maombi,
He said, my Father, my Father,
alisema Baba yangu, Baba yangu,
why you forsaken me?
mbona umeniacha?
At that moment,
Kwa hiyo kwa wakati ule
God was not there
Mungu alikuwa hayuko pale,
because all the sins of the humanity was upon Jesus Christ.
kwa sababu dhambi zote za ulimwengu za wanadamu wote zilikuwa juu yake, amezibeba.
The sins separate the man from God.
Kwa hiyo dhambi inamtenga mtu na Mungu.
But when we repent
Lakini tunapotubu
and we confess our sins to God,
na tunapokiri dhambi zetu kwa Mungu, kwa hiyo sio kwa mwanadamu, tunapokiri dhambi zetu kwa Mungu na tunatubu kweli kweli, kwa hiyo Mungu yeye anaturudisha kwa karibu na yeye tena.
not to men, to God, and we really repent, He brings us back close to Him. Who understood it?
Nani ameelewa vizuri?
So that is what we are going to do today.
Kwa hiyo hichi ndicho tutakachokifanya leo.
The assistants are going to prepare the Lord's Supper.
Kwa hiyo mashemasi, andaeni chakula cha Bwana,
And we are going to take the Lord's Supper.
alafu tutaenda kushiriki chakula hicho cha Bwana.
You are going to have a chance to reconcile with God today.
Kwa hiyo na wewe utapata hii nafasi ya kupatana na Mungu leo,
Because you are getting involved with things that God said for us not to do so.
kwa sababu unajihusisha na vitu ambavyo Mungu amesema usijihusishe navyo.
And these things are making you to turn your heart from God.
Alafu hivi vitu ndivyo vinavyogeuza moyo wako kutoka kwa Mungu.
And that's why you don't receive the Holy Spirit.
Kwa hiyo na ndiyo maana haumpokei Roho Mtakatifu, na ndiyo maana hauna amani.
And that's why you don't have peace. Because the Bible says that the sinners,
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba watenda dhambi, yaani wao hawana amani, hawana amani.
they have no peace. No peace. And maybe that is what is happening to you.
Na pengine hichi ndicho kinachokutokea wewe, lakini kupitia chakula cha Bwana na kutubu kwa kweli
But through the Lord's Supper and the true repentance, you can change it today.
unaweza ukabadilisha hali hiyo leo.
Amina, stand up, please.
Tusimameni.
Let us